Tunakemea vikali sana tabia hii iliyojengeka sasa kwenye mitandao ya kijamii, na tunakemea vikali sana wahubiri wanaochochea chuki kwenye nchi yetu. Tumepewa kazi ya kuongoza watu kwenda mbinguni, sio kuwaongoza watu kwenda Ikulu. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo, pamoja na mambo mengine, tuna bahati sana kwamba tarehe 9 vijana wa Kitanzania walikataa kwenda kufanya vurugu kama zilizofanywa tarehe 29 mwezi wa 10. Tunawapongeza sana vijana, tunawapongeza sana Watanzania kwamba mlikubali kukaa kutafakari tumefikaje hapa, na mkagundua kwamba tunapotea. Zipo njia nzuri kabisa tulizojiwekea kama Watanzania. Tuna utamaduni, tuna desturi na tuna mila zetu za kutatua changamoto tunazokutana nazo, na serikali wamewajibika. Sasa tumepewa wizara mpya kabisa ya vijana kwa lengo la kusikiliza matatizo ya vijana na kuyatatua kwa wakati. Mheshimiwa Rais ameunda tume ya kuchunguza changamoto hizi zilitokeaje na tunaweza tukazitatua vipi. Tujipe muda Watanzania wasiwakubalie watu wanaochochea vurugu, na sisi tukubali kuwa wachochezi wa amani. Tuichochee amani mchana, tuichochee usiku, na tukemee kabisa hivi vitu vilivyoanza kuibuka sasa vya ubaguzi wa kidini. Hawa wanasema sisi wa dini hii, wale wa dini ile, wale wako hivi. Na wakati mwingine nimesikia watu wanasema dini yetu ilipigania uhuru. Nataka niwaambieni, Mwalimu Nyerere alipokuwa anapigania uhuru na wale watu wa dini mbalimbali, wale watu walipigania uhuru kama Watanzania, kama Watanganyika, kama Wazanzibari, sio watu wa dini. Kwa sababu ukianza kufikiria hivyo vitu, kila mtu akatafuta haki yake hapo, tutagawana fito. Leo mimi siongei haya kwa sababu mimi ni Mkristo, naongea haya kama Mtanzania ambaye wote kabisa tumeumizwa na yale yaliyotokea. Wapo yatima leo hawajui baba yao walienda wapi, kwa sababu